Na sisi nikimalizia, His Excellency, saa ingine unaona Mungu anakubariki na Mungu ataendelea kukubariki. Sio ile maombi unaomba, ni ile ile maombi ya watu wanakuombea, hao watu unaona hapa, His Excellency. Ni ukweli ama ni uongo?
Ukweli.
Tunamuombea, tutaendelea kumuombea.
Ndio. Ndio.
Ni two term, si term. So kwa hivyo His Excellency, tutaendelea kukuombea na tukuambie na tuseme Kenya ikiwa inasikia, sisi sio wajinga. Tuko na mtoto wetu nyuma na tunajua 2027 His Excellency ukitoka hivi 2032 hiyo kiti seta utaongea Kimeru imakante manto betu na njira anto beto igukinyira giti 2032 to president batu igu support His Excellency William Ruto 2027 rwatucokire goko 2032 ibwega na ngia butharime.
Asante sana.
Thank you and God bless you.
Asante sana, asante sana. Your Excellency, tukimalizia, unajua bila kuongea mambo ya miraa watu hawezi sikia kuna kitu tumeongea. Na Your Excellency, nakushukuru sana kwa sababu hata juzi tulikuwa mkutano na PS wa usalama na ametuhakikishia mambo ya kutufungulia mipaka ili tuweze kupeleka miraa yetu nje ya nchi iko shwari. Kwa hivyo tunakushukuru. Deputy President amesukuma hii maneno sana. Na antu betu nkondo bwira mantu ameria luletwo muno nikaukari ukari lakini atukavumilia ito yali tena Deputy President juzi na tukari na waziri wa interior na PS owe no twakudwa mianke twa Somalia no twakudwa ndene isi ya Somalia ni tatawala ni ya Somali bongwa. Kwa hivyo hiyo tunapambana nayo. Nikimalizia mwisho, Your Excellency, nashukuru kwa sababu ya headquarter yetu ya Kiengo. Juzi nimekutana na watu wa pesa na tumekubaliana katika hii supplementary tunaweka pesa ya kujenga ile sub county ya Kiengo na itajengwa. Na pia tumeongea mambo ya barabara ya Adhero kutoka KK pia inashughulikiwa, Your Excellency. Kwa hivyo kwa hayo machache, Antobe Igembe Central. Muko sawa? Igembe Central muko sawa? Muko sawa watu wa Igembe Central? Muko sawa? Wacha nialike senator wetu wa Meru County ambaye ni Kathuri Murungi akuja asalimia watu wake na aendelee kutoka hapo. Asante sana.
Haya, watu wetu wa Igembe Central na Katherwa, Bwana Yesu asifiwe. Mupo Katherwa, mupo? Weka makofi sawa sawa, tupigie rais wetu makofi ya kilo. Ngoja ngoja, tafadhali, ngoja ngoja ngoja, tupigie rais na naibu rais makofi ya heshima, sababu ya kuja hapa leo kusikiza mambo ya Igembe na mambo ya Meru na mambo ya Kenya. Weka vizuri. Moja, ingine, ingine. Asante rais kwa kufika hapa leo. Mimi rais nitasema hawa watu nimefurahia sana. Wale watu ambao huharibu mmea wa miraa, huwa anasema mtu akikula miraa hawezi pata watoto. Leo umeona vile rais, watu hapa ni kama nzige, sababu miraa inasaidia miili yetu zaidi, na ndio sababu unaona tuna umati kubwa hapa ya watu. Rais, unajua Meru is very unique, na kama umeona atubeto ethuribo kuona atongeria bonthe ba Meru, viongozi wote wa Meru kutoka governor na serikali yake ya county. Vijana ngojeni, Kajuju atapewa nafasi na rais mwenyewe. Ngoja tu atapewa nafasi hiyo mnaomba. Kwa hivyo rais, kutoka governor na serikali ya county na MCA 69, watu wote wanasupport wewe na serikali yako. Senator, women rep na 10 MPs wanasupport wewe 100 kwa 100. Wameru wote wameamua wakae na wewe. Sababu gani? Rais, wewe sasa leo tumefunzwa na Dr. Bishop, Archbishop Dr. Njuguna. Sasa wewe ndiye jirani wetu wa maana. Na Meru iko kwa mtaro, hata sio mtu mmoja. Iko kwa mtaro, lakini vile umetusukuma kutoka uchukue hatamu ya rais, tuko karibu kutoka kabisa rais kwa hiyo mtaro, sababu wewe ni jirani yetu mwema.
Kwa hivyo pahali inabaki wewe tusukume ndio tuweze kutoka. Kila kitu nitakuomba rais, sababu leo tumekuja tu kwa ibada. Hawa sio Wameru wote wale wako hapa. Mimi ningeomba tupewe siku 3, wewe rais ukiwa ukae hapa Meru siku 3. Ibo kwenda rais ya Meru ntuku 3 atuthikira gontu nturene. Ibo kwendete kuona barabara ya Kore wengwa. Ibo kwenda ona barabara ya KK gweta Athero gweta stage. Ibo kwenda ona barabara hii inatoka Muringene kwenda Rare mwenyewe. Mnaomba rais akuje hapa? Mnataka akuje lini? Kesho. Mumesema ni kesho. Sasa tunaomba siku 3. Siku moja rais akae hapa Igembe, si ndio? Siku ingine tuende Tigania. Siku ingine tuende Imenti, si ndio? Tukimaliza siku 3 sasa akanyange kwenda Tharaka Nithi, atokee Embu akielekea Nairobi. Si namna hiyo? Sisi tumekubaliana. Tupige kura ama tusipige? Tupige kura. Unajua mimi ni speaker pale Senate na nilisapotiwa na rais wetu. As many as of those of the similar opinion say aye. The ayes have it. Ingine rais, kuna soko ilifunguka Djibouti ya miraa. Hata leo tuko na Director General wa AFA ambaye ni mtoto wetu. Ilifunguka, lakini kufikisha miraa pale imekuwa ni shinda kidogo, sababu hakuna ndege inaruka kwenda Djibouti moja kwa moja. Kwa hivyo rais, sababu wewe ni mtu ya ukarabati maneno, tupe ndege moja tu inaruka pale, ongea na rais wa huko, alafu tupate ndege ya kupeleka mazao ya miraa mpaka Djibouti. Ingine rais, ikiwezekana pale, nimeongea na barozi jana wetu wa Mogadishu, nimeongea na Kobai Kirengo wa Mogadishu, amesema bado kuna mambo anasukuma, lakini tulipeleka, lakini hajaweza kabisa kusaidia soko ya Mogadishu ama ya Somalia. Kwa hivyo anaomba nafasi ulipe hiyo kazi naibu rais, lakini tunaomba tukae tena na naibu rais ndio akuletee ripoti ingine vile unaweza tusaidia mahali tumekwama, ndio tupate kilo mingi ya kupeleka pale Somalia. Ile miraa inaenda Somalia ni kidogo, ile inabaki hapa mashinani ni mingi sana, na ile soko ni kubwa. Kwa hivyo rais, ukitusaidia hapa tutashukuru. Hii cattle rustling hapa kwa mpaka saa hii imetulia kidogo, pande ya hii ya Igembe na pande ya Tigania imepungua kiasi, lakini tumepata shinda kubwa pale Buuri constituency, maili 7 kwenda juu Ngarendare huko kwa msitu. Rais, nimeongea na county commissioner, akipata support zaidi ya askari NPR waongezewe, bwana gavana utuongezee wale jamaa walikuwa wanakaa kwa soko pale walitrainiwa Manyani, utusaidie wengine, ndio hiyo mpaka tuweze kupata askari ya kutosha, sababu Isiolo na Meru pale Buuri mambo imechemka sana. Imekuwa na migomo huko, lakini naona tutasaidika rais. Rais, unajua sisi wakati ulitupatia naibu rais pande ya Meru, sisi tuliridhika. Ile mambo ilikuwa inasemekana ya ukabila, kutenga sehemu hii na hii na hii, hiyo mambo ilimalizwa na naibu rais. Na naibu rais, nakushukuru sababu umekuwa Mkenya sasa, si ile tulikuwa tunapewa story tu ya sehemu moja. Na kwa hivyo wewe unaendelea kutushikilia sana ya area hii na area ya Kenya. Kwa hivyo wewe endelea kutusukuma, kutuendelea namna hiyo. Na rais, nikueleze, tukiwa hapa Igembe leo, sisi wa Meru tumeamua. Kuna wakati watu walisema wa Meru walikula chokaa, lakini ilikuwa poronjo tu. Wetemo Meru oroma chokaa kuma nthiguru irombwa. Na tututethura turi bia kuma thirikari-inĩ ĩrĩa twathurire ti ũma. Tũtũ twaringĩrĩria Ruto kura. Tulipiga kura tukakuwa namba 4 Kenya mzima. Na hakuna mtu atathubutu kutuambia tutoke kwa hiyo serikali tuende kwa kona fulani, na simu tunapiga iendi vizuri. Rais, unajua wakati tulikupea kiti ya rais, hii mlima inaitwa Mount Kenya ilikuwa imeenda chini. Wakati tulikupea rais na ukachukua naibu yako mahali, hii mlima ilimea, tunge kuona ukiwa huko Sugoi, ukiwa Rift Valley na ukiwa Ikulu ya Nairobi. Lakini sasa vile tuko na ndugu yetu Kindiki, sisi tunakuona kama carpet. Kutoka hapa tunaona State House. Hata juzi umepeleka sisi wengi huko State House, lakini Wengi hapa hawakuenda, wanaomba pia wakipata nafasi waende State House pia, wakuje wakusalimie huko. Ibo kwenda gweta State House? Bwe tayari? Ambo ne baraba teta State House bakwenda gweta narua. So rais, unaona wengi hawajafika huko, so pia wakaribishe huko ndio waweze kusikia mambo yako vizuri. Mi nasema asante. Meru siku hizi imetulia. Ile shida ilikuwa Meru tuling'oa, na mimi ndio nilikuwa chief engineer ya kung'oa ile shida ilikuwa Meru, na nataka nichukue nafasi hii sasa nialike gavana wa Meru ambaye tuliweka kwa kiti ndio shida iweze kuisha hapa Meru. Na sika ya mwisho, sikia ya mwisho, unajua hapa tuko na King of Mbwekse. Unajua Mbwekse, King of Mbwekse ako hapa. Vijana, Mbwekse, Mbwekse, ni Mbwekse si Mbwekse? Ni Mbwekse si Mbwekse? Sasa huyu Mutuma, wacha niseme kitu moja. Huyu Mutuma tunafanya kazi naye vizuri na tutaendelea kushirikiana, tufanye kazi, tufanyie Wameru kazi, si ndio? Teubo kwenda so anto beto ndugu ibwega, Mungu awabariki na muendelee namna hiyo. Asanteni sana.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Your Excellency, the President of the great nation of Kenya, His Excellency Dr. William Samoei Ruto, Your Excellency, the Deputy President, our brother Professor Kithure Kindiki, my Deputy Governor, the area MP, all the MPs, mawaziri wenye wako, our PSs, MCAs na watu wote, His Graces, the bishops and the clergy. Bwana Yesu asifiwe. Turitae ngwi cia Mwathani. Mwathani no mwega na magita yonthe. Kirundu wa Mwathani ari antu aja ntuku enarua na Murungu netite kubwithia mantu ya manene. Ndauga kirundu wa Mwathani ari antu aja na Ngai netite kubwithia mantu ya manene. Ibana bawitikania na woni. Asante. Your Excellency the President, karibu, karibu sana hapa Meru. Tunakupenda. Before niseme mawili ndio tukuruhusu uende katika mambo mengine ambayo yamepangiwa siku ya leo, niruhusu Your Excellency nikaribishe my able Deputy Governor, Her Excellency Wakili Linda Kiome, akuje a wave katika hii crowd. My Deputy Governor, karibu sana. Tuchapie my DG makofi. Watu walisema, oh, Wameru hawapendi wamama, oh, Wameru wanachukia wamama. Nani anaweza chukia mama wa heshima kama huyu? Tunapenda wamama sana. Karibu DG.
Thank you, Your Excellency, the President of the Republic of Kenya, Dr. William Samoei Ruto, the Deputy President of the Republic of Kenya, Professor Kithure Kindiki, His Excellency the Governor of Meru County, Reverend Isaac Mutuma M'Ethingia, the Senator, all elected MPs, all our MCAs, as well as the Speaker of the Meru County Assembly, wahudumu wote katika kanisa hili la AIPCA pamoja na His Grace. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani no mwega amagita jonthe. Your Excellency, let me take this opportunity kukukaribisha hapa ndani ya Meru County. Nina furaha mingi sana tukiwa hapa ndani ya county, sababu yako Your Excellency umeweza kusaidia Meru County. Kwa sasa tuko na amani Your Excellency kupitia juhudi ambazo umetufanyia tukiwa watu wa Meru County. Na kushukuru Your Excellency. Jambo la pili, sababu umetupea kijana wetu His Excellency the Deputy President of the Republic of Kenya.
Na kushukuru Your Excellency kwa sababu pia umeweza kusupport the office of the Deputy President. You have given him enough room, Your Excellency, na kwa hivyo tunakuhakikishia Your Excellency pamoja na Deputy President, usitishwe na mtu ukiwa hapa ndani ya Meru County, tuko nyuma yako na tutaweza kufuatilia ndio tuweze kuwapea support yote ambayo inahitajikana hapa ndani ya county. Na Your Excellency, tunashukuru ile support unapea gavana wetu. Akikuomba kitu unampea. Alikuomba hospitali, Your Excellency, ukampea, hata ukamwongezea budget. Akakuahidi, ukamwahidi Your Excellency that utatusaidia na ile deni ya Leopard Rock. Pamoja, Your Excellency, your latest promise to establish a state house, Your Excellency. We are truly grateful and we are here for you. Na ile kikapu, Your Excellency, ya kura ambayo tulikupatia 400,000 wakati ule mwingine, huu wakati wa 2027, I promise Your Excellency, tutaijazilia kabisa. Ni tutam ama sio tutam? Watu wetu ni tutam ama sio tutam? Thank you very much, Your Excellency. Thank you, my governor.
Asante.
Asante sana.
Thank you. Thank you, DG. Asante, asante my deputy governor. Anaweza hawezi? Ameweza hajaweza? Mama ameweza hajaweza? Tunapenda wamama, Your Excellency, wale ambao walisema ya kwamba sijui Meru community is a patriarchal community. Not at all. Tunapenda wamama wenye wako na heshima, mama zetu, sister zetu, na tunawapenda sana. Mmoja ni huyo mwenye ameongea mbele zetu. Your Excellency, yangu ni machache sana kwa sababu ya muda. Kwanza ni kushukuru kwa sababu ya kutembea Meru. Meru ni nyumbani kwako, kwa marafiki zako na kwa jamaa zako, watu ambao wanakupenda. La pili, Your Excellency, Meru tuko na amani, tuko na umoja. My brother Senator Kathuri Murungi ameongea hapa akasema Meru sasa we are united, we are one family, we are one team, we are a community that has a focus that is headed to a great future. Na mahali kuna amani, mahali kuna umoja, that is where God commands blessings. Na kwa sababu ya umoja na amani ambayo tuko nayo, Your Excellency, ndiyo maana uko hapa Meru. Wakati tulikuwa na mafaragano, kuchukiana, matusi, kuumana na hayo yote, haukuwa unakuja hapa Meru kwa sababu pia wewe haungependa kuaibishwa mbele ya dunia, ungependa mahali pa heshima kama jinsi tuko na heshima siku ya leo tukiwa na the head of state. Ya pili, kwa sababu ya amani, Your Excellency, kwa sababu ya amani na umoja wa Wameru saisi, na nataka kushukuru sana viongozi wote wa Meru, nishukuru makanisa, nishukuru wazee wa Njuri Ncheke, nishukuru the Business Community Chamber of Commerce, all the stakeholders ambao tumeshirikiana kuleta Wameru pamoja, kuleta viongozi pamoja, ndio tuongee kwa sauti moja, sauti ya maendeleo ya Wameru. Tuongee about the future of our community. Your Excellency, kwa sababu ya amani, Meru tumekuomba hospitali yetu ambayo umesikia MCA wa Njia Ward, Deputy Speaker, ameongea mambo ya ugonjwa wa kansa ambao ni very rampant hapa Meru. Hospitali yetu Meru Teaching and Referral Hospital, Your Excellency, tulikuomba utupe support so that the hospital ipande ifike ngazi ya level 6 kama Kenyatta Hospital, na wanajeshi wako, Your Excellency, the Minister of Defense, wako katika hospitali yetu ya Meru Teaching and Referral Hospital wakiendelea na ujenzi to increase the bed capacity so that hospitali yetu iwe level 6 na tuweze kuinua mahospitali hizo hizi ziko chini. Tupigie rais wetu makofi mazuri. Your Excellency, kwa sababu ya amani na umoja wa viongozi wa Meru, kwa sababu sitasema mimi gavana ndio nilikuja kwako nikakuomba, ni viongozi wa Meru, senator, wabunge, speaker wa assembly, wazee wa Njuri Ncheke wakati tulikuwa State House, tukakuomba Your Excellency, you support us kwa sababu ya kupandiza Meru iwe the sixth city katika Kenya, na Your Excellency, we are on that road.
We are traveling towards that destiny. Ameru ndienda bori bana bakenda twethira twena city ya Meru. Ibo kwenda Meru yetu yitethwe ya city. Ibana bakwenda Mokai. Ibo kwenda rais wetu atu support twethira twena city. Ibana bakuwa nteto wikareke na turombere rais ethire na inya ibana bakuwa. Your Excellency, tuko kwa hiyo safari, umeniuliza hapa na nikakuambia we are on that track. Already tumepitiza hizo cabinet paper katika mikutano yetu na tunapeleka county assembly ifuate njia hiyo ikienda. Your Excellency. Your Excellency, stima hapa Meru tunaendelea kupata last mile. Waziri wako na pia PS ni kama amekuwa Meru hapa, mara ako Igembe North, mara ako Igembe Central, mara ako Tigania. You have a wonderful, wonderful PS ambaye anatusaidia kwa mambo ya stima. Lakini vile umesikia, unapofanya juhudi, kuna wengine ambao wanahujumu juhudi za serikali, au watu wa Kenya Power and Lighting Company wanaharibu sifa ambazo PS wako anafanya hapa Meru, Bwana Alex, na tunasema wachukuliwe hatua. Wameacha community ikiwa kwa giza, especially this Nyambene region. Nikimalizia, Your Excellency, ni kwamba kuna state launch. Mheshimiwa Speaker, Deputy Speaker wa Senate ameomba ya kwamba uwe hapa Meru siku 3 siku 4, so that tukuambie mambo yote ambayo yanatukabili hapa Meru. Lakini sasa, Your Excellency, hata ukikubali, siku nyingi umekubali na umelala kwa hoteli hapa na pale, mara nyingine unatoka Sagana ukikuja Meru, mara nyingine unatoka State House School ukikuja Meru. Sisi tunaomba, Your Excellency, tunaomba, Your Excellency, ibana bakwenda His Excellency aka nyumbera nene State House a Meru kotwekerera kweya na kurara Meru na tugeta kinya twe kumwonera Meru. Ni wangapi wanasema His Excellency ajenge State House hapa Meru? Your Excellency, hatutaki utoke Sagana. Meru pia tumebarikiwa. Tunaweza house the president of this great nation. Na kwa hivyo tunaomba state launch ile ambayo itakuja the next hapa Kenya iwe hapa Meru. Umetuma our brother PS Gitonga, ameanza hiyo process ya kutupea shamba so that tuanze huo mkakati wa kujenga state launch, na hiyo kazi inaendelea. PS wako ambaye ni mchapakazi Gitonga anaendelesha huo mradi, na tunaomba support so that the next visit yenye utakuwa nayo hapa Meru, usiamuke mapema, amuka hapa Meru so that wazee na viongozi wapate nafasi ya kukuambia mambo ambayo yanatukabili hapa Meru. Your Excellency, masoko zinajengwa hapa Meru, kila constituency masoko zinajengwa. Mojawapo inajengwa ile kubwa ni soko ya Gakoromone ambayo ulitupatia milioni 800, 800 million, ambayo tunajenga soko kuu katika nchi ya Kenya, inajengwa hapa Meru. Antu betu ndiburia atiri, antu betu ndiburia atiri, kasua katuneane, kasua katuneane. President nao tunenkera bira tuwitia na naete Msamaria mwema kwetu. Hata sisi, Your Excellency, when you be need, and I know the need that you'll have in 2027 and beginning today, ni need ya support, political support. Tutakupea kura hapa Meru. Tunasema rais wetu ni tu tamu yana loi tamu yana na Profesa Kindiki mwana wetu amutuma ntwethingia na kenda tonenkanira president wetu two term. Watu wangu, nataka kuwaomba tuchukue kura ituthikirane. Rucio rura runene rwa kuita keki e Kenya, rucio rura runene rwa kuita kitheo kietu turi a Meru ni kura. Yukia kimee kia kuita keki e Kenya, ukirie injara tuwe tukayukia kimee. Antu ba Meru meibaiyikene na kugwata kimee.
Kimekira kinene ikura ya kuringira o kura rais wetu te sawa sawa. Nataka kumalizia, Your Excellency, mambo ya title deeds, mambo ya titles, mashamba yetu hapa Meru, especially Nyambene region, kuna shinda. Tunajua umepeana title deeds zaidi ya 200,000 zaidi, kwa sababu umepeana title deed hapa Tigania West, PS wako na waziri amepeana hapa Igembe North, lakini Your Excellency, kuna title deed 22,000 ambazo zimelala katika ofisi ya Ministry of Lands, zinahitaji tu signature. Hawa watu wa Igembe Central, watu wa Igembe North, watu wa Igembe South wapate title deed, cheti dhibiti, inaitwa cheti miliki ya shamba, nikaenda tomba gutetheka, Your Excellency. Kwa hivyo ile simu ambayo unapiga ukiambiwa mambo ya Wameru, piga hiyo simu kwa waziri wa Home, tuletewe hiyo, huyo mwenye hajaweka signature aiweke, tuletewe hizo title deeds. Umetupea dual carriage pale Meru Town. Your Excellency, umetulipia ndeni ya milioni 700 ambayo ni kama ile tu Msamaria mwema ambaye alikuta mtu amefinyika, amedharauliwa, ameachwa na wote, kwa sababu hii ndeni haijakuja wakati wako. Your Excellency, ilikuweko kwa serikali zile zingine, lakini wewe ndio umekuja kuhurumia Wameru, ukatuondolea huo mzigo, na sasa Wameru tunaweza tekeleza maendeleo na hizo fedha ambazo tungepea yule mwekezaji ambaye alikuwa amewekeza pale Leopard Rock. Na Your Excellency, kama Wameru tunasema asante. Your Excellency, wahenga walisema mficha uchi hazai, mficha uzi uchi hazai. Tuko na shinda hapa Meru ya teenage pregnancy. Teenage pregnancy, Your Excellency, si shinda ya serikali kuu haswa, ni shinda yetu kama county government, ni shinda ya kanisa, ni shinda ya wazee wa Njuri Ncheke, ni shinda ya community leaders. Lakini Your Excellency, kwa nini naileta mbele yako? Naileta mbele yako kwa sababu tuko na shinda ya administrative units. Area hii, Your Excellency, unaweza kuta chief moja amesimamia wondi yote. Unaweza kuta, Your Excellency, sub county ambazo zinatakiwa kugawanywa zitoke kama sub county 4 5, zi create job opportunity for our qualified young people. Na hizo constituents, hizo sub counties hazijakatwa, Your Excellency. Kwa hivyo mojawapo ya contribution ya teenage pregnancies ambayo ni uozo wa jamii ni kwa sababu hakuna security, hakuna chief karibu, hakuna sub chief karibu, hakuna DCC, hakuna ACC. Your Excellency, kulingana na huruma zako ambazo unapenda nazo watu wa Meru, tugawanyie hizi area zikatwe, kukatwa, kukatwa. That is what is called devolution. Tupeleke maendeleo karibu na mwananchi, tupeleke security karibu na mwananchi, na pia tutachunga watoto wetu ambao ni watoto wasichana, Your Excellency. Nataka kumalizia saa. Your Excellency, tunajua kilimo ni uti wa mgongo katika nchi ya Kenya na pia hapa Meru. Wewe mwenyewe ukulima uko ndani ya roho yako, unataka Kenya iwe food secure, watu wa Kenya wasiombe chakula nchi za nje. Lakini Your Excellency, njuzi wakati kulikuwa na mambo hapa kidogo, our cereals board ya Maua ambayo ina serve the whole Nyambene region, Tigania East, West, Igembe Central, Igembe North and Igembe South, Your Excellency, imefungwa. Tuko at risk ya kukosa chakula msimu huu wa kupanda nonto, kwa sababu cereals board yetu ilipovunjwa na wale wakora ambao walikuja wakisema one term, wakavunja. Sijui kama watu wa one term ni waharibifu generally, they are generally destructive. Wakavunja cereals board, wakaiba fertilizer, wakaiba cement, wakaiba chuma ambazo zilikuwa za kujenga soko ya Maua. Your Excellency, zile zote ambazo properties zilikuwa vandalized ambazo ni private, wenyewe walirejesha na waka renovate, saizi biashara zinaendelea. Lakini hii ya serikali ambayo, Your Excellency, iko under the Ministry of Agriculture bado imefungwa.
Tuko at risk kama community ya kukosa chakula kwa sababu watu wa eneo hili hawatapanda na fertilizer. Ile simu yako pigia Waziri Kagwe, hiyo cereals bond ifunguliwe kesho tupate fertilizer ya kulima, Your Excellency. Namalizia saa. Eneo hili linahitaji maji. Waziri wako Muga anajaribu sana, lakini bado it's a drop in the ocean. Region hii, block hii ni eneo kame, kuna shinda. Mahali ambapo ulienda ukatafuta pesa ya kutengeneza Nithi Bridge, mahali ulienda ukaomba, Your Excellency, kwa sababu ukiomba Mungu anakufungulia. Tafuta vile unasaidia watu wa eneo hili la Nyambene, Tigania East, West, Igembe Central, Igembe North and South. Tuko na shinda ya maji. Tafuta mahali utatutafutia pesa mzuri, utuwekee mradi kubwa kutoka Mount Kenya ama Nyambene Hills, Your Excellency, tupate maji ya kulima katika area hii. Ingine nikimalizia, Maua Stadium. Maua Stadium, Your Excellency, uliamurisha ya kwamba wale ambao maafisa wa jeshi wanajenga MTRH, Meru Teaching and Referral Hospital, pia wajenge Maua Stadium. Lakini Your Excellency, kuna wezi wa mashamba wamekalia Maua Stadium, na ninawapa you with your authority, because I am not supposed to give any authoritative command in your presence, Your Excellency. Niamurishe wale ambao wamekalia mashamba ya Maua Stadium, we are coming for you, tutawatoa. His Excellency ana support talanta za vijana, na hatuwezi support talent za vijana kumonetize talents bila kuwa na viwanja vya michezo, recreation facilities ambazo zimenyakuliwa na watu binafsi. Au watu watoke wasitoke jameni? Turenda kubwethia public participation. Antu bara bakarerete kithaka kia Maua Stadium bete kana barie kuo, bete kana barie kuo, ibana bakuwa bete. So hata nyinyi wenye mumekalia mmeona, sitawaita wakora kwa sababu sijui muliingiaje huko, lakini hata nyinyi mnaona wenye nchi wanasema muende. Namalizia, Your Excellency, mambo ya Igembe Campus Chuka University ambayo iko Igembe South ni shinda kuu, ni mwiba katika hii community. Hii community haina any higher education institution. Nyambene region haina. Kwa hivyo Your Excellency, tunajua tumekuimbia mpaka saa ingine inaweza kukuudhi, lakini tunaomba usiudhike, tuhurumie, upeane hiyo university kama vile utahurumia watu wa Igembe Central leo, uwape barabara ya Kore ambayo tulipotoka State House tuliambiwa hatujasema mambo ya Kore. Si leo tumesema? Rwareto kuwa na munene wetu akuibwa na eta kubwithia mantu nontu bwa mantu yau. Register kwa SHA, SHA inafanya kazi. Bara bonthe bataregister kiri SHA ninkuburomba buregister nikenda twithira twi covered. Health is very critical, iko katika county, na tunaomba tujiandikishe kwa SHA, tujiandikishe kama wapiga kura, ndio tuwe tumejiandaa kuingiza president wetu 2027. Nkithiria Harambee! Harambee! Rais wetu, president wetu, serikali ya Kenya, barabara za Meru, afya ya Wameru, masomo ya Wameru, ukulima ya Wameru. Hatupigii rais two term kwa sababu si yeye anataka, ni maendeleo tunapigia two term ndio tuendelee kupata maendeleo. Deputy President wetu, Deputy President Professor Kithure Kindiki, ambayo ni kijana wetu, ukitoka tunajua wewe kama uyuko Kithure atahangaika before tushike laini tena ya kuingia State House kama Wameru. Tutachukua njia ndefu, lakini hii yako ni fupi, ni kuingia straight, bora we umemaliza yako 2032. Towateni mpesi yetu na nkuro na mpe na kuwa mbuna koringa dhirimbi. Tukaribishe His Excellency the Deputy President wa nthi ya Kenya, Professor Kithure Kindiki, inuka juu, inuka juu, inuka juu, inuka juu. Asante. Karibu Your Excellency the DP. Karibu sana.
Hey. Igembe Central hoye. Mugeni antu betu ba Igembe Central. Bwana Yesu asifiwe. Mheshimiwa Rais, kwa sababu mimi niko nyumbani siku ya leo, sitafanya hotuba kwa sababu hawa wananchi wanataka hotuba yako. Niruhusu mimi na wenzangu ambao tunakusaidia pale katika serikali ya Kenya ambao unaongoza, niwatambue kwa sababu hata kama tuko.